We stop, naomba unisubiri. Natoka siku ile umeniacha nimechili. Jalipa hela yangu na nipige Kiswahili. Sa leo na kuvunja fuli, lete ujasiri.
Ah, bro, usiniletee ushamba, naomba uwe mpole, usiniharibie ratiba. Ipo sehemu moja ambayo mimi naenda, jua nikirudi hela yako utapata.
Hapana, mi sitaki kusikia. Najua muda mwingi mi nimekuvumilia, hesabu muda wote na mwezi unakaribia, alafu leo umekaa kwa ujasiri unaongea.
Hapana, mi naenda kwenye graduation, huko watu wanafanya ma celebration.
Hebu kaa kimya, ukiendelea kuongea unazidi kuniboa. Najua jinsi gani mimi ninavyojisikia, na leo umekuja changu ninafaitia. Kuna sehemu ulisema unaenda, ipo wapi? Na mimi ninataka kwenda.
Hiyo shule mzee ni mwake mwake, ina hizo sheria na itikadi zake. Ukicheki ni mixer ila umiksa wake, kujimiksi mchana usiku, kila mtu kwake.
Ah, hiyo shule mimi nimeshaielewa zaidi wako mimi, hiyo shule naijua. Sasa ngoja nikupe yake fupi historia. Hawa form 4 walianza 2020, walisoma sana tena bila kujali nini, pamoja na vikwazo wao hawakushuka chini. Wangekuwa wakukata tamaa wangeacha shule, maana kuna muda mwingine walilala njaa. Tena kwa level waliofika wao ni mashujaa, maana walivumilia na viboko, mida ya baridi na ya joto, wakavumilia mtoto tena wakavumilia changamoto.
Staff member Kimaro ndo teacher mkuu, always I go remember cause anaga makuu. Cheki shule alivyojenga imekuwa kacho kikuu.
Mambo mengi ambayo yanavutia, mbona mmekasirika hata kushangilia? Emcheki jinsi teachers wanavyofurahia. Leo ni graduation, watu wote leo wanafanya ma celebration. Popo tunawapa salutation, mnamaliza sasa, congratulations. Siku na nzuri naipenda, ila kuna mambo fulani lazima muamini kwamba mkimaliza Pemba ndo mnaenda tena, muishi vizuri, msije kuleta mbambamba.
Tulisubiri sana siku adhimu ya kuwa aga, jasho misoto hiyo haikuwa na maana. Cha muhimu mmehitimu masomo yenye malengo. Mkitoka hapa kazeni msuli, msilete pengo. Usipoteze muda kwa kazi isona maana, usilete pengo na uwezo ukapata laana kwa kazi isona maana. Acheni niseme, maana sisemi kwa ubaya, ninachosema ni right, hakina kabaya. Usipokuwa mtulivu utaiona ni mbaya. Today is the day for graduation. Everybody here they have the motivation. There is no fear, there is no depression. People celebrate without interruption.
Jia, tupende shule sio pikipiki, mikeka mingi ila haitiki, tukienda hivi mbona hatufiki? Kila Jia. Kama uwezi sheria toka hama, usilete pigo zako za mabala the fama, ushamba kutwa kulalama, na mwisho uishie kwenu kwa mama. Kama Soweto Kisaki elimu bora mwanangu njoo Kiteto, Shongore Manyara ukisoma kwenye ramani na misingi imara kupasisha mitihani na majengo yanayong'ara unaweza sema utaratibu yote lazima Kiteto one okay. Welcome my friend, ni bonge la shule japo alijai kupenda na yake sawa na bure, unaenjoy kila weekend. Kauli mbiu ni soma hulu utaipenda kama uipendi jia. Check mitihani, check check tunavyopasi huko mitaani watu wanavyolilia nafasi kama utani Kiteto yetu imepanda ngazi kila mwaka wani tunaua, hiyo ipo wazi. Kuna walimu wazoefu hodari wa kufundisha. Jia, kuna walimu wazoefu hodari wa kufundisha, wanakuvunjia mavitu ubaoni mpaka wanatisha. Unasoma mwenyewe unaenjoy na utaridhika. Hasa nini upewe wakati kufollow uhakika. Staff member Kimaro ndo teacher kuu, always I go remember cause hanaga makuu. Cheki shule ilivyojenga imekuwa kacho kikuu. Kuna walimu wanaojua. Jia, kuna walimu wanaojua, wote wanafundisha, hakuna anayezingua. So arts, so science, kila kona tunaua. Ni bonge la bati kuja Kiteto unajua jia. Hizo shule ya Mo wala so shule ya Bakhresa, ila tunapofollow wilaya tunaitesa. Tunasoma sana malengo kupata pesa, usipokuja Kiteto mwanangu utateseka.
Cheki minato hizi na minyato hizi za mbele difano konitokako kwanza tuna vipaji vya mpira Osman Sako bishana bro pengo aje kuoneshe sample. Cheki performance tuna perform vizuri, cheki hizo nyasi na hiyo miti ya vivuli, usiwe na wasi dogo, upo shule nzuri. Sasa leta ukakasi uje kuipata shughuli hiyo. Shule mzee ni mwake mwake, ina hizo sheria na itikadi zake. Ukicheki ni mixer ila umiksa wake, kujimixi mchana usiku kila mtu kwake. Heri yapita jana fimbo thamini kichwa, usipate mkumbo, kuna watu wana sifa, kuna sheria lundo sheria kila kukicha. Sasa Yanga ikifungwa hiyo siku itakuwa vita. Soma kwa kupania, hakikisha unania, pepa cha kusinzia. Soma kwa kupania, hakikisha unania, pepa cha kusinzia. Pia tii sheria, maana ukigundua na simu jua wewe ni mpita njia. Kama huna talent, jifunze hata kuchora, maintain budget usije kutoka hora. Kati ya fudi na futi unadhani kipi bora? Kuna siku itafika, siku ya parapanda, pindi rais wa mbuga kinia mashamba, nyani Wala na vigedele vishamba. Hiyo siku moni pepo lazima mtachapwa namba. Afu wewe dogo naona kama una tutusi, maana unaimba pomba na hizo akili zako fupi. Hivi unajua pa shule loja ndo mtu mweusi. Alafu tafuti mtaani hata mkisema naimba kwa hizi flows ni umeme uko na luku zitapwa. Kwa nini siseme japo sisemi kwa ba shule ingekuwa bora sekandi ingekuwa Isaya. Usiwaze kuimba unataka niwape makala. Slowly go down kuongozi wa mababu. Hapo kizingua makofi tasikia pumbo. Taasisi inapata mwingi watu wanapata mashavu. Ukija kwenye msosi unaweza ukawa ugali mkavu. Basi licha ya makofi sekandi ametia fora, ameongeza viti na meza yenye ubora. Sasa siku hizi darasani tunakaa kwa raha.
Kiteto shule nzuri, shule inavyowaka kakimuli muli, ina walimu bashasha wanafundisha vizuri. Ukikutwa na simu ushafukuzwa skuli. Maticho kiwacheki chini mpaka juu, medoko yao yenyewe si ya chini ni ya juu. Kiteto seki.
Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Subiri, subiri msiondoke. Subiri msiondoke. Hela maokoto. Asante, asante sana. Wakati wakiimba nikagundua kwamba mgeni rasmi naye anapenda rap. Naomba tumpigie makofi mgeni rasmi kwanza. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie tu kwamba hawa vijana ni wa kidato cha kwanza wote watatu. Na niombe kwa heshima sana nikwambie tu kwamba wameandaliwa na Madam Washa. Naomba Madam Washa simama, punge mkono kidogo. Asante sana. Ehe. Baada ya kusema hayo, mmeshapata maokoto? Basi safari, mkuu wa shule anajigusa kidogo. Makofi kwao, makofi kwao. Basi tunapitia cheti pale, tunakwenda nje. Asanteni sana kwa burudani. Niombe sasa
Dancers kidato cha tano.
Dancers kidato cha tano.
Dancers kidato cha tano akiwa anakuja.